Nimekumisi sana handsome wangu. Pole pia kwa matatizo yaliyokusibu.
Nimekumisi pia, asante sana. Ndio hivyo tena, walitaka kunitoa shingo.
Nani huyo? Mnaishi wawili hapa ndani?
Hapana, naishi peke yangu. Sasa sijui huyo ni nani, au ni mtu amekuja kunikagua. We nani?
Bi Kachala.
Bi Kachala?
Nifungulie mlango huu.
Bi Kachala.
Bi Kachala tena. Sasa anakufatafata kwa ishu gani? Au anataka akugodiole tena shingo akumalizie? Kwanza si wewe umesema kwamba amekufukuza nyumbani kwake hakutaki. Sasa anakuja huku anafuata nini?
Mi mwenyewe ndo nashangaa. He wanted to kill me. He wanted to finish me.
Ko, wewe nao umezidi sasa Kitundu. Sio hii, ni hii. Si mwanamke huyo Bi Kachala, unawezaje kumwekea hii? Ni hii.
Ana ushii gani bwana? Hana ushii wowote huyo, ni hii tu. Mwanamke mwanaume jikeshupa, anaruka sarakasi kama tompo, anapiga makwenzi kama hana akili timamu.
We Kitundu, hebu fungua mlango.
Mimi sipo.
Acha ujinga, fungua mlango.
Mimi mwenzako sitaki, sifungui mlango Bi Kachala.
Kitundu, nifungulie mlango.
Au nimfungulie?
Mate, umfungulie aende wapi? Hakuna kumfungulia mtu hapa Kitundu. Acha abweke hapa, akimaliza ataondoka. Hakuna kufungulia mtu leo, sicheki na malaya. Siku ile alikuchukua kiurahisi kabisa kule msituni, lakini leo afe mtu afe nyani, hapa leo haondoki mtu. We Kitundu, wewe Kitundu.
Unanitaka?
Sikutaki, mimi nataka dokumenti zangu ujue.
Document, anataka dokumenti zake na dokumenti ambazo aliziweka kwenye begi langu, sijui alizihifadhi, sijui aliniwekea mimi, na zile dokumenti nimempa Shemtoi kaondoka nazo. Sasa mimi nitampa nini dokumenti zake zishachukuliwa?
Kitundu, begi lako lina dokumenti zangu.
Dokumenti hazipo, zimechukuliwa na Shemtoi kaondoka nazo.
Ndo mwambie sasa ili aondoke. Mwambie kwamba hizo karatasi ambazo uliziweka kwenye begi langu kazichukua Shemtoi. Ila Shemtoi naye sasa anachukua hizo karatasi zinamuhusu.
Zinamuhusu kwa sababu ni hatimiliki ambazo zinaonyesha umiliki wa mali za baba yake. Baba yake anaitwa Hasani Hamdala Kibinu.
Ndio mwambie sasa kwamba Shemtoi kazichukua, aondoke bwana, anatupigia kelele. We Kitundu, kwenye begi lako kuna karatasi zangu za muhimu nazitaka.
Abe, mimi karatasi sina, hazipo, kazichukua Shemtoi.
We acha utani ujue we.
Shemtoi kachukua zile karatasi kasema ni dokumenti za baba yake, kazichukua kampelekea bwana. Mimi sina.
Kitundu, karatasi hizo wewe.
Kachukua Shemtoi.
Hatari ya mama yako. Kitundu, hizo karatasi zitakuponza.
Anakutisha.
Sasa Kitundu, kama hizo karatasi ni dokumenti ambazo ni hati miliki za mali za babake na Shemtoi, yeye anazitaka za nini?
Mwizi huyu bibi, jizi nyang'au jikeshupa katili kupitiliza. Yaani kimsingi ni kwamba zile nyumba, sijui mali, pesa zote anazomiliki, mali zote ni mali za wizi. Kamwibia mjomba Nchumeli, baba yake mzazi na Shemtoi.
Umeona sasa mpenzi wangu, ulikuwa unaishi na jambarika katili nyabumbu kupitiliza. Ndio maana kumbe alikuwa haoni shida kukubwenga, anakupiga tu popote pale anapotaka. Angekuua yule, nakwambia angekuua yule Kitundu.
Ndio basi tena nisha move on, nimerudi kwenye tulizo langu la moyo. Nakupenda sana we binti we Mwantumu, unanipambania. Mimi saizi ningekuwa tu watu wanaimba jala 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 jala, lakini sasa naijua thamani yangu ni wewe, furaha yangu ni wewe. Kule nilipata raha, ila nimegundua furaha yangu ni wewe, furaha yangu ni wewe Mwantumu. Eti deka unavodeka kama mtoto. Ah, nitakubembeleza mini wako. Aya, nitazidi kupa vitu moto moto. Mapenzi kupendana si mchezo. Hapo sasa nilimaliza na waganga, waganguzi miti shamba, kumbe mapenzi ni karanga zinapikwa na mchanga. Mapenzi ni karanga tu zinapikwa na mchanga, hakuna haja ya kumaliza waganga na waganguzi. Hii gari sasa niweke mziki, maana vibe najipa mwenyewe. Yule mtoto yule, mama, chuma hicho, ona mashine ile, bombo kla. Ila mambo ya vijana, ngoja nijaribu bahati, naweza nikaondoka naye huyu. Mambo binti.
Poa tu.
Aise, mbona umejianika kwenye jua alafu isitoshe binti mrembo kama wewe? Imekuwaje tena? Vipi? Tunaweza tukaondoka?
Michezo hiyo. Tuondoke twende wapi? Wewe si daktari wewe?
Yeah, mimi ni daktari. Vipi kwani kuna shida?
Mnanisaka nyie.
Hapana, siwezi kukufanya kitu chochote kibaya binti. Nimekuonea huruma tu kwa sababu nimekuona umesimama muda mrefu sana hapo kwenye jua. Nikasema no, binti mrembo kama huyu hawezi kuungua na jua, alafu sisi tupo. Mimi nahitaji nikupe lift tu nikuskoti. Unaelekea wapi kwani?
Mimi nakaa tu hapo nyuma miembeni, kama utanipeleka nyumbani labda, lakini hizo lifti za kupewa tu unaendeshwa barabarani unakopelekwa upajui, aku mimi sitaki. Mimi mwenzako sitaki hayo mambo kabisa. Kama unanipeleka nyumbani haswa dakta, twende.
Unachekesha binti. Sasa mimi nitakupeleka wapi zaidi ya nyumbani kwenu? Hebu kaa kwenye gari tuondoke. Usiwe muoga bana.
Uoga lazima.
Usiogope, kaa kwenye gari tuondoke binti.
Sawa. Ni mbabu ila handsome, lakini ni daktari huyu, asija akanirudisha tena hospitali ujue. Ila uoga wangu unaweza ukanikosesha bahati. Hapa hakuna kuogopa, ni kukaa kwenye gari, na kama atakubali kwenda nyumbani kwangu ameisha.
Njoo ukae basi mrembo.
Sijui niondoke naye, sijui nistuke.
Njoo tuondoke.
Sawa, nakuja kukaa baba.
Usiogope bwana, mimi ni mtu mzuri sana.
Okay, siogopi tena.
Yaani katika siku ambazo umenifurahisha mwanangu ni leo. Siamini macho yangu. Umezipata hati miliki za mali zangu anazomiliki Bi Kachala. We kijana wewe, kwa nini unanipa furaha hivi zilizopitiliza mimi? Hizi furaha unazonipa mimi kwa kweli sina cha kukulipa jamani. Umezipataje wewe?
Hiji nimejipata kwa rafiki yangu Kitundu yule ambaye aliolewa na alimuoa Bi Kachala. Hivi aliolewa au amemuoa? Nani kaolewa kati ya Kitundu na Bi Kachala? Kitundu ndo kaolewa bwana. Aliolewa na Bi Kachala. Sasa juzi kati hapa alipigwa, kapigwa kiasi cha kugojolewa shingo, akafukuzwa. Sasa kwenye kukusanya vilago vyake, kumbe begi la kwake ndilo ambalo Bi Kachala aliweka hati miliki. Sasa jana mi naenda kumuona jamaa yangu kumjulia hali, ananiambia bwana, hapa kuna karatasi zimeandikwa Hashani Hamdala Kibinu, zimetoka kwa Bi Kachala, sijui aliziwekaje kwenye begi langu. Nikamwambia hizo karatasi za faja zilete chapu, nikazichukua na kuondoka nazo.
Bas, hapo tumemaliza kila kitu mwanangu. Kesi imekwisha kwa sababu kama hati miliki tunazo, Bi Kachala hana chake. Ni kwenda tu kusukuma mlevi. Ngala yake mvele yudia. Mimi namgamba mkazangu kiuye kwe kijiji turudi. Mimi nakupenda sana, na naambia oh, mimi siwezi kuwa na mwanaume binu kama wewe sijui nini. Sasa na mimi nataka nimuonyeshe unyabumbu. Mwanangu, tunza hilo begi ambalo umeziweka hizo karatasi kama unavyotunza vinyanyamshenzi.
Ili begi kutoka hapa mgongoni faja ni kipengele, halitoki hapa. Yaani nitahakikisha ili begi nalala nalo, naamka nalo, natembea nalo, hata kama nikienda kudondosha nya naenda nalo. Hakuna kutoka mgongoni hapo, hata kuoga naoga nalo, kunyangishi. Hadi nihakikishe tunafika siku ya kwenda mahakamani na kumhukumu Bi Kachala.
Sawa mwanangu, mimi tu nikwambie hongera, hongera sana. Kwa sababu vita tumemaliza mapema katika dakika za jioni kabisa. Sawa mwanangu, hapo ni kutunza tu hilo begi na hizo karatasi hadi siku tutakapoingia mahakamani. Kesi imeisha hiyo. Imeisha, tusubiri tu siku ya kuingia mahakamani. Vipi dada, umefanikiwa?
Nimefanikiwa wapi Matonya? Sijafanikiwa kwa lolote lile. Yaani hapa natamani nikimbie, niende mbali na hii dunia.
Sasa huko ni kukata tamaa dada. Huwezi kukata tamaa mapema hivyo. Unatakiwa kugangamara. Simama imara kama ulivyoanza kuyatinganya, ndivyo hivyo hivyo usimame hadi yanaisha haya mambo. Sikiliza dada, kwani hujakutana na Kitundu?
Kitundu? Kitundu nimempata, ndiyo. Kitundu nimempata pale pale ambako nimefikiri kwamba atakuwepo, nimemkuta ndiyo. Lakini karatasi tayari washazichukua, amewapatia wale manyang'au, kawapatia wakina Shemtoi. Sasa kama karatasi kazichukua Shemtoi, maana yake ni kwamba kesi washatushinda.
Ni uzembe, ni uzembe huo Bi Kachala. Tumechelewa sana kwa sababu toka muda ule nakwambia hebu nenda mfate Kitundu kachukue zile karatasi.
Umechelewa sana Bikachala. Ndio maana mimi nilikwambia kama ukichelewa lazima utakuta matokeo hasi. Umeona sasa mimi nataka nirudi zangu kijijini, nikalime zangu magimbi, nikafanye shughuli zangu za shamba.
Matonya, usinitoroke. Nakuomba. Chonde chonde usinitoroke mdogo wangu. Hakuna mtu mwingine wa kunisapoti kwenye hili. Wewe ndo tegemeo langu kwa sasa hivi. Sasa unataka kuondoka unaniachana nani mimi hapa? Unataka nipotee? Mimi nifungwe maisha? Hebu naomba ubaki. Baki. Kwanza kumbuka tuna pesa nyingi kwenye akaunti yetu ya benki. Tunaweza tukazitumia hizi pesa kuimaliza hii kesi. Kwa hiyo usiondoke mapema. Mimi bado sijakata tamaa kwenye hili.
Nani huyo?
Hata sijui ni nani. Asante sana babu handsome.
Usijali binti, jichukulie uangalifu mwenyewe. Mimi nadhani niondoke sasa, maana mwenzangu shafika.
Ko, jamani, we babu, sasa unaondokaje hivyo kavukavu?
Kavukavu kivipi binti? Mbona sijakuelewa?
Sasa wewe jamani, umefuata nyuki hadi kwenye mzinga wa asali, badala ya kula mbung'o unataka kuiacha.
Bado sijakuelewa vizuri binti. Nimefuata nyuki hadi kwenye mzinga wa asali, mbung'o kuilamba. Bado sijakuelewa kwa kweli.
We nawe acha ushamba bwana, unaondokaje hujaichapa?